Shughuli ya leo kama mnavyoiona ni kwa ajili ya wale ambao watoto ambao hawajiwezi, wako kwenye mazingira magumu na wako na hali ngumu. Tunataka tuwape ujuzi wa kila aina iwezekanavyo kwa kuangalia kuwa in future watakuwa ni watoto bora na pengine wanaweza wakawa hata viongozi wetu. Kwanza tunaangalia afya yao. Kwa hiyo tumeleta madaktari mbalimbali ili waje waangalie afya yao, because afya is a concern, kwa sababu wanakaa kwenye mazingira ambayo wanahitaji health check up mara kwa mara. Baada ya hapo wataanza kuelezwa the different kind of, tunasema fani, kutengeneza baiskeli, kutengeneza pikipiki, kushona na hali kadhalika. Yani vile ambavyo vinaweza vikafanya wao wajitegemee baada ya kutoka kwenye orphanages. Kwa leo tumekusanya kama watu 100.
Katika pia shughuli hii kuna masuala ya afya, na kama ninavyokumbuka hapo awali palikuwepo na naweza nikasema ni campaign ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ambayo alianzisha, na lengo ilikuwa ni kutaka kuwafanya watu kujenga tabia ya kuweza kujichunguza afya zao. Sio lazima wasubiri mpaka pale ambapo wanaumwa alafu wakaenda katika hospitali, kwa sababu unapojichunguza mapema inamaanisha hata gharama ya matibabu ni ndogo sana kuliko ile ambapo utakokuja kutumia wakati unaumwa. Kwa hiyo katika hafla hii watoto hawa watafundishwa kuhusiana na masuala mbalimbali, lakini sio tu kufundishwa, lakini hata vile kufanyiwa uchunguzi wa awali na kuweza kuangalia, na hata yule ambaye atabainika kuwa na shida basi ni rahisi kuweza kuanza tiba mapema. Na katika mambo hayo ambayo walikuwa wamepanga au yamepangwa kufanyika, ni suala la afya ya akili, ukizingatia ya kwamba tunataka wawe na positive mental health, ambapo unakuta wengine labda walipata athari hapa na pale hapo zamani, lakini wanapopata ile misaada ya kisaikolojia basi inawawezesha kuweza kuishi vyema katika jamii. Lakini sio hilo tu, pia watafundishwa jinsi gani ya kutunza vinywa. Kwa hiyo afya ya elimu ya kinywa na meno itatolewa na itawasaidia, na vile vile kuhusiana na diabetics ambayo ni kisukari, na kutakuwa pia na elimu nyingine ambayo zitatolewa kuhusiana na kutengeneza baiskeli na hata kupika. Kwa hiyo itakuwa inafanyika pamoja na taasisi ya Fikra Afya ambao hao watahusika hasa katika kutoa counseling pamoja na Leo na Lions wenyewe, lakini hata na sisi upande wa mkoa nao pia tumehusika, kwa sababu pale ambapo watakuwa nabainika basi ni rahisi kushirikiana na mkoa na kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kusaidika hapo baadaye.
Kwa kweli tumeona hao watoto wa mitaani wanahitaji mambo mengi, na tumeamua tuchukue watoto 100 kuanza nao, na tunawaelimisha kuhusu afya kwanza ya mwili pamoja na afya chanya ya mawazo, na baada ya hapo tutawapima kwa ajili ya kisukari na nini, ili tuwaelimishe wanaoweza kujikinga kwa mazoezi na nini, vitu vidogo vidogo. Na baada ya hapo tutawapa fani mbalimbali kama kupika, kutengeneza baiskeli, kupika chapati, na pia tunawaelimisha kuhusu mazingira kwa sababu ni kitu muhimu, wajue mazingira ni muhimu. Na tutaenda pale Seaview, tutasafisha ziwa, maeneo ya ziwani, na pia tutapanda miti kwa sababu dunia ya kesho ni hao watoto, kwa hiyo lazima tuwaelimishe. Bahari, yes. Wito wangu ni kusema hao watoto mara nyingi tunakuwa na fikra au unyanyapaa, tunasema watoto wa mitaani ni watoto wabaya au hawa ndio wahuni au vichaa. Hapana, mimi ni tunabidi tupambane na unyanyapaa huo, kwa sababu hao ni hisa ya jamii na lazima tuwakubali katika jamii na tuwaelimishe wawe wanajamii wazuri ili waweze kuendelea na maisha mazuri. Na ndio maana tumejiungana na Fikra Afya, kwa sababu hao watu watakuwepo siku mbili, hao wataongea na watoto kama wamepata labda trauma yoyote huko mbeleni, waweze kuwa counsel na wafundishwe jinsi ya kuwa na mawazo chanya.
Neema Patrick Range, natokea kituo cha DMI, nalelewa na masista. Mimi kwa hizi siku mbili nimefurahi sana nilivyofika mahali hapa, na napenda sana nijifunze vitu vyote hivi hapa, kwa mfano kutengeneza baskeli, kujifunza vitu mbalimbali vya jamii, ili na mimi niweze kujua hata nikifeli, hata nijue jinsi gani nitaweza kuvitumia hivi nilivyofundishwa hapa. Kwa hiyo ningewashauri hata wenzangu, hata nikitoka hapa nitaenda Kuwaambia wenzangu ili nao wajiunge na hii Lions Club ili waweze kujikimu kimaisha.
Naitwa Bruno Amos, nimetokea kituo cha Malaika Mkuranga, mkoa wa Pwani. Nimefurahi sana kusikia tumealikwa katika tamasha la leo la Lions Club. Tunashukuru, natoa shukrani kwao kwa sababu wametusaidia kuweza kugundua magonjwa mengi kama kisukari na vyanzo vyake, sababu zake na sababu na hasara za kula kisukari na vitu vingi sana wametusaidia. Mimi nashukuru, natoa shukrani kwao. Naambia asante na Mungu awabariki, waendelee kuwa na moyo huo huo. Asante.